Mtakatifu. Ameni. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana naye mmoja, na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ameni. Tukiwa tumesimama tumsifu Mungu na wimbo 340, 247, 247, nyimbo za Kikristo.
Mungu ni
Mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ananiongoza mimi uzima, hunileta mimi yeye panapo malisho, popote aniongoza njia ya wokovu. Hata kama nimepita bondeni mwa kifo, sitaweza kuogopa, kwani upo nami. Fimbo yako ina nguvu, huniimarisha. Chakula waandalia kwa adui zangu, wanipaka kichwa changu mafuta mazuri, tena na kikombe changu nacho chafurika. Hata wema na neema ikae na mimi daima, nitatulia nyumbani mwa Baba. Leo likiwa ni juma la pili, ukurasa wa kwanza, utaratibu wa kwanza. Tumesimama mbele za Mungu mtakatifu. Kwa hiyo tujijue kuwa tu watenda dhambi na tupige magoti na kuungama dhambi zetu. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa kwa kutokufuata njia zako takatifu. Tumekuwa kama kondoo waliopotea. Tumefuata mno mawazo na tamaa zetu. Tumezihalifu sheria zako takatifu. Tumeyaacha yaliyotupasa kutenda, tumeyatenda yasiyotupasa kutenda, wala uzima hatunao. Uturehemu wewe Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Utuachilie Mungu tunaoungama dhambi zetu, uturudishe tunaotubu kwa ahadi zako ulizowaahidia wanadamu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na kwa ajili yake, Baba wa rehema, utujalie tuyatende tangu leo mambo ya utakatifu, ya haki na kiasi. Jina lako takatifu litukuzwe. Amen.
Kristo Yesu.
Aliyetukuka aishiye milele, ambaye jina lake ni takatifu, asema hivi: Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Amen. Asante. Wakati huu nitaikaribisha kwaya kuu ya ushirika wanapoimba wimbo unaotuandaa kusoma Zaburi ya leo ya 119. Kwaya kuu ya ushirika.
Soma. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikisha kujifunza hukumu za haki yako. Amen.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunalitukuza sana jina lako, kwa maana wewe ni mwema katika maisha yetu. Kwa wiki nzima ulikuwa pamoja na sisi. Leo tena tumekuja chini ya miguu yako Mungu wetu, tunashuka kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine, wala hatuna kimbilio lingine, wala hatuna msaada mwingine. Wewe ndiye msaada wetu. Tumekuja jinsi tulivyo, tunaomba Mungu tuhurumie, uturehemu, tusamehe, maana wewe Bwana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Tunaomba utusamehe mahali ambapo tumekosa, tumekuudhi, tumekusikitisha. Tunaomba rehema yako, tunaomba huruma yako, tunaomba utakaso wako, damu yako Yesu ikapate kutakasa mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, miili yetu. Utusafishe Bwana na dhamira zetu na ufahamu wetu na akili yetu na mawazo yetu. Tunapoketi tukiwa hapa, tujaze nguvu za Roho wako Mtakatifu ili tuweze kukutii Mungu, tuweze kukunyenyekea Mungu wetu tukiwa mahali hapa. Damu yako Yesu itufunike kila mmoja wetu. Tunajua mwovu shetani, mahali ambapo wana wa Mungu wamekusanyika na wewe ukosekani. Tunasema katika jina la Yesu, tunakukemea. Neno la Mungu limesema, pingeni shetani naye atawakimbia. Mahali hapa sio mahali pako. Tunakukemea kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye mawazo yetu. Tunakukemea. Tunataka tumtii, tumheshimu Mungu, tusikilize neno la Mungu. Tunahitaji uwepo wa Mungu. Shetani umeshindwa katika jina la Yesu. Huna chako mahali hapa wala nafasi. Tunakukemea katika jina la Yesu. Damu yako ifunike kanisa hili, damu yako ifunike kila kona katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Nipo hapa kusoma somo la kwanza ambapo inatoka kwenye Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa kwanza hadi wa 9. Natangulia kusoma. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, ee Israeli, uangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zao alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Mstari wa 4. Sikiliza, ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka ule wa 14. Katika upini na watangulia kusoma. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo yote mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyizwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zetu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Uzima wa milele. Amen. Kanisa tukae. Niombe kwaya ya uinjilisti mnaimba tunapojiandaa.
Sadaka, sadaka iliyo njema machoni pa Bwana. Sadaka, sadaka iliyo safi mbele za Mungu. Sadaka, sadaka iliyo njema machoni pa Bwana. Sadaka, sadaka iliyo safi mbele za Mungu.
Lakini pia leo tuna mgeni kutoka Ujerumani.
Good morning. Peace be with you.
Anasema habari za asubuhi. Kuna mtu asikii good morning?
I am also a pastor of the Moravian Church
Anasema pia yeye ni mchungaji wa kanisa la Moravian
from South Africa.
kutoka Afrika ya Kusini.
I am living and working in Germany for 14 years,
Amekuwa akifanya kazi kwa miaka 14 Ujerumani,
but I'm still South African.
lakini kwa sasa yuko Afrika ya Kusini.
So when I'm coming here, I'm only here for 2 days, but I can talk for 2 years about my wonderful experience.
Anasema kwa sasa na siku mbili, lakini anaweza akazungumza mambo mengi kuhusiana na uzoefu wake wa kazi.
Your pastor told me that the service will be 3 hours.
Mchungaji amesema kwamba ibada itakuwa ni masaa 3.
But now I will say 4 hours because I'm going to speak for 1 hour.
Anasema naweza nikaongea kama saa moja hivi.
Because it's lovely to be here in Tanzania. It's lovely to be here in Rungwe.
Anapenda sana kuwepo Tanzania, lakini anapenda pia kuwepo Rungwe, mkoa wa Rungwe.
It's my first visit to Tanzania,
Anasema ni safari ni mara ya kwanza kutembelea Tanzania.
and it took me 14 years to come here
Imemchukua muda wa miaka 14 kuwepo hapa Tanzania. Yaani hajawahi fika 14 miaka ameishi bila kufika Tanzania.
because my country, South Africa, is only 3 hours away with the plane, 3 hours away from Rungwe to Johannesburg.
Anasema kwa sababu kutoka Afrika Kusini kuja hapa ni kama masaa 3 hivi au muda mrefu.
But I first go to Germany to prepare myself to come to Tanzania.
Lakini pia anasema atarudi Ujerumani kujiandaa kwa ajili ya kuja Tanzania.
And when I'm looking at this one name of your city, Dar es Salaam,
Anasema anapoangalia mji wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam.
in South Africa, we are also speaking Afrikaans.
Lakini anasema Afrika ya Kusini, lakini pia tunaongea Kiafrika.
And I'm thinking of the word or the phrase, Daar is a lam.
Anasema nafikiria neno Dar es Salaam.
And the English translation is, there is a lamb.
Anasema lakini ukipeleka kwenye Kiingereza kuna neno lamb.
Lamb, lamb.
Ukipeleka kwenye Kiingereza neno Dar es Salaam.
The Lamb of God has conquered. The Lamb of God has conquered. Has won. The symbol, if you read that, you read it, you read it.
Anasema maneno yale mwanakondoo ameshinda.
The Lamb has conquered, let us follow him.
Na tunatakiwa kumfuata yeye. Kama maneno yanavyosema mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Kwa hiyo tunatakiwa kumfuata. Kwa hiyo ni kama nembo au tunasema symbol.
And that's the message also to the confirmants, ne? The confirmants.
Lakini pia anasema ni ujumbe sawa ambao unatupa kwa, yani ujumbe unatuonyesha mwelekeo.
So when I'm listening to the choir singing and the movement, I'm struggling to sit on my chair
Anasema nilivyokuwa nasikiliza kwaya zikiimba, nilikuwa najaribu kupeleka ujumbe kwenye lugha yake.
because I also want to dance with the choir.
Sababu pia alitaka naye kucheza kama kwaya zinavyocheza.
During the pandemic in 2019-20,
Kipindi cha corona 2019 na 20,
many people were dying Many people were sick because of Corona.
Watu wengi walikufa na watu wengi waliumwa kwa sababu ya corona.
And my country, South Africa,
Nchi yangu Afrika Kusini
is bringing the world
inaleta ujumbe kwa dunia.
Jerusalema, Jerusalema, Ikhaya Lami.
Jerusalem.
The song, Jerusalema, Ikhaya Lami.
Okay. Anasema kuna wimbo Jerusalem ikawa lami.
When I was in the guest house this morning and having breakfast,
Anasema nilipokuwa gesi napata chai ya asubuhi nikawa najaribu kuimba.
I'm hearing the song Jerusalema Ikhaya Lami.
Kwa hiyo ni kama wimbo ambao alikuwa anajaribu kuimba akiwa anapata chai.
And everywhere in the world, even in Germany, not the church, also the church, but also the normal people are singing and dancing Jerusalema.
Anasema sio, yani kila sehemu, sio Ujerumani tu, watu wanaimba huo wimbo.
It makes me proud to be South African and to be African,
Anasema inanifanya kuwa fahari sana kuwa Afrika Kusini na kuwa Afrika kwa ujumla.
because we have so much to offer the world.
Anasema kwa sababu tuna furaha sana kuishi katika dunia hii.
This year, in Herrnhut, which is the origin, the start of the Moravian Church,
Anasema
this year, the Moravian Church, the start, the beginning.
anasema mwaka huu hasa ambako kule kwenye kanisa la Moravian lilipoanzia.
Herrnhut has been declared a World Heritage Site, UNESCO World Heritage Site, because of what is happening here.
Anasema kwamba kumekuwa na jambo mambo ambayo yanaendelea kwa sababu ya dunia inavyobadilika badilika.
300 years of history of mission. 300 years of mission from Herrnhut, Germany.
Anasema miaka kama 300 hii ambayo imeendelea, kanisa limekuwepo kwa muda huo, miaka kama 300.
The mission has gone in 1727 to South Africa.
Yaani injili imekuwepo kwa muda
1727.
1727.
17. I stop now, Pastor. But I can talk so much because of the wonderful, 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 blessed experience that I'm having after 2 days. And I'm going to be here until the 15th of November.
Anasema kwamba ningeendelea kuwepo, lakini kwa sababu ya muda nina furaha sana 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 kuwepo katika maeneo haya, na muda niliofika nimekuwepo na furaha mno.
I'm going to write a book.
Anasema naenda kuandika kitabu.
Thank you for your very warm welcome. Thank you, Father. Thank you, Reverend. Thank you, congregation. I wish you God's blessing on this day, especially for the confirmants and also for the rest of the congregation.
Anashukuru sana, nashukuru kwa kumpokea, lakini pia anawashukuru hawa ambao wanapata kipaimara. Anasema anawatakia kila la heri.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni mchungaji mwenzetu. Mpokea mgeni wetu, makofi mara tatu. Asante, tunashukuru sana, asante sana. Basi nashukuru wapendwa, leo tuna huduma nyingi kidogo, naomba tuvumiliane, lakini naamini nitaenda na muda. Tuna batizo wa watoto, tuna kurudi kundini, tuna ubatizo wa watu wazima, tuna kipaimara. Kwa hiyo naomba ukiitwa, ukitaka kufanya jambo, naomba ulifanye kwa muda ili tuende pia kwa muda. Naomba hasa wakati ule wa kupiga picha na wakati sio wa kuvalishana nini, naomba ukinikwaza nitasimamisha. Naomba utafuata maelekezo yangu muda ukifika. Ukienda kinyume nasema top, kwa sababu hayo yako nje ya utaratibu wa liturujia. Kwa hiyo ukiniforce mimi nasema ibada imeisha.
Picha mtapigaga huko na nini, lakini ukifuata utaratibu nakupa nafasi ndogo ya kufurahia kidogo hilo tukio. Bwana Yesu asifiwe. Basi kanisa, naomba tusimame. Sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki, atuita njooni, kweli tutaona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Kanisa tukae.